Kagame alizaliwa Rwanda, akakulia ukimbizini. Akatembelea kucha, akaonja adha kuwa mkimbizi, akaapa kurudi kwao. Na kweli, akarudi kwa mtutu wa bunduki kumaliza dhambi ya ukabila. Leo wanaishi kama Wanyarwanda, wanakula pamoja, wanajenga nchi pamoja, wanaabudu pamoja, wanasoma pamoja, wanaoana na kutibiwa pamoja. Sasa badala kumpa Kagame zawadi ya ushindi, wanampa zawadi ya matusi, kwamba anawapendelea Watusi, kwamba ni wakala wa CIA aliyetumwa kuivuruga DRC, kwamba kawasaliti waliomsaidia kupigana, anaiba Kongo, mara nyadhifa zote serikalini na private wamepewa Watusi. Lengo ni Rwanda wapigane tena, mabeberu wafaidi kwa sababu penye vurugu kuna ulaji. Kazi kwenu Wanyarwanda, ila kumbukeni kuchanganya na za kwenu kwa kila mnaloambiwa. Unajua kuituliza Rwanda haikuwa kazi ya kitoto, eh? Maana hawa jamaa wameuana kwa muda mrefu kwa sababu ya dhambi ya ukabila iliyopandikizwa na wakoloni kwa jina la divide and rule. Hata harakati za kupigania uhuru wao ziliendeshwa kikabila. Walipata uhuru Julai mwaka 1962 kupitia chama cha Wahutu. Iko hivi, kabla wakoloni kuja Afrika, wafugaji waliitwa Watusi, wakulima waliitwa Wahutu, na wawindaji waliitwa Watwa. Kumiliki ng'ombe ilikuwa ni kama hadhi vile. Hivyo Mnyarwanda aliyemiliki ng'ombe kuanzia 10 aliitwa Mtusi, aliyemiliki mashamba aliitwa Mhutu. Hawakujua mambo ya ukabila wala maumbile ya mtu. Uwe na pua ndefu kama filimbi ya wachawi sawa. Uwe na pua imebonyea kama tairi lenye pancha, amina. Uwe mfupi kama mkia wa mbuzi inshallah, kwa sababu ufupi si ugonjwa. Kwa hiyo watu walikutambua kutokana na bidii ya uvivu wako, kitu ambacho kwangu nilikipenda kwa sababu kilichochea ushindani wa maendeleo. Unajua raha ya maendeleo ni ushindani. Ndiyo maana hata Wasukuma wanashindana kupamba baiskeli zao na ni nzuri kweli bwana. Mambo yaliharibika siku wa misionari wameingia Rwanda kuwaokoa washenzi na moto wa jehanamu. Kipindi kile Mwafrika ambaye hajampokea Yesu aliitwa mshenzi. Ilikuwa mwaka 1900. Kwa sababu ukarimu ni jadi ya Mwafrika, Mfalume Musinga hakusita kuwapokea wageni waliokuja na kugeuka mwiba kwa amani iliyokuwepo nchini. Wahenga wakasema kikulacho kinguoni mwako. Wamisionari hao walivyofika nchini, wakaiaminisha jamii kwamba Watusi sio Wabantu, ni Waisraeli waliotokea Ethiopia kuja kuwatawala washenzi, yani Wahutu. Ukizingatia karibu ukanda wote wa maziwa makuu kuanzia Ankole, Rwanda, Urundi, mpaka Buha, walikuwa Watusi au Wahima. Mafundisho hayo yalimkera Mfalme Yuhi Musinga wa tano, alitawala kuanzia mwaka 1896 mpaka mwaka 1931, na alilipinga kanisa Katoliki mara kwa mara mpaka wakamfanya zengwe, akaondolewa madarakani na kumweka Mfalme Mutara Rudahigwa watatu. Wamisionari wakaanzisha shule zao. Watusi na Wahutu kweli wote wakasoma, lakini Mtusi aliandaliwa kutawala na Mhutu kutumikia Mtusi. Ni kama mfumo wetu wa elimu tu ulivyo hadi leo. Tunafundisha kumtumikia bosi kama nilivyoeleza kwa mapana kupitia kitabu changu cha Wasomi Huru Gerezani. Nitafute nikuuzie. Ni Msimbazi mbili tu za Kitanzania, yani 20,000. Watusi walifundishwa kwa lugha ya Kifaransa na Wahutu kwa lugha ya Kiswahili. Wanawake wa Kihutu hawakuruhusiwa kwenda shule kabisa. Miaka 1930, shule za serikali zilifutwa kabisa nchini, zikabaki za wamisionari tu. Hapo ndio ujue wamisionari hawakuwa maajenti wa Mungu, bali maajenti wa mkoloni. Sasa kwa sababu Mungu hali ugali na shetani, aliwatumia Wahutu wachache waliobahatika kusoma kama kina Kayibanda kuwaokoa Wahutu dhidi ya ubaguzi ulioshamiri nchini. Kosa waliolifanya wamisionari ni kumfanya Grégoire Kayibanda kuwa katibu wa Askofu Andre Perraudin na muhariri wa gazeti la kanisa lililoitwa Kinyamateka. Akatumia fursa hiyo kufunga goli. Ndo alikuja kuwa rais wa kwanza wa Rwanda, ingawa na yeye aliishia kufanya mambo ya hovyo kabisa. Sijui kwa nini vijana wetu ukiwapa madaraka wanaharibu. Hivi wanakwama wapi? Maana hata huko kwenu naona vijana wenye vyeo wanatukana, wanafunga watu, yani full kutenda maajabu. Machi 24 mwaka 1957, wasomi nane wa Kihutu walichapisha waraka wa Wahutu ulioitwa Bahutu Manifesto, uliokuwa na kurasa 8 kudai uhuru kutoka kwa watesi wao Watusi na wakoloni wa Kibeligiji. Ilipofika jioni mwaka 1957, alianzisha chama cha kudai uhuru kilichoitwa Parmehutu.
Baada ya vita ya pili ya dunia, liliamka vuguvugu la kudai uhuru, hivyo wakoloni walilazimika kuondoka. Ni wakati huo sasa wamisionari na Wabelgiji wakaanza kujikomba kwa Wahutu, maana walijua kwa vyovyote wao ndo wataachiwa nchi kwa sababu ya wingi wao. Wamisionari wakaanza kusapoti harakati zote za Wahutu, na kipindi chote cha machafuko waliwasaidia Wahutu kuua Watusi. Wakoloni wa Ubelgiji wakatisha bunge kuona namna kufanya uchaguzi wa kidemokrasia. Mfalume Mutara wa tatu Rudahigwa alivyosikia habari hizo akaweweseka kwa msongo wa mawazo. Baadaye alifia nchini Burundi alikokwenda kutafuta tiba. Watusi wakasema kanisa limemua. Novemba mosi mwaka 1959 yalitokea machafuko mabaya sana kati ya Wahutu na Watusi. Ni kipindi hiki familia Kagame ilikimbia. Mbelgiji akaacha wauane kwanza, halafu akaitisha uchaguzi mwaka 1960. Chama cha Parmehutu kikashinda kwa kishindo. Yaani kati ya viti 229 Watusi na chama chao cha UNAR waliambulia viti 19 tu. Julai mwaka 1962 Rwanda ikapata uhuru kamili na Grégoire Kayibanda kuwa rais. Akatumia urais wake kulipa visasi kwa Watusi badala ya kujenga nchi. Mfalme Kigeli akawekwa kizuizini nyumbani kwake, lakini alifanikiwa kutoroka. Amekufa zake Oktoba 16 mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 80 huko nchini Marekani. Mwaka 1973 Juvenal Habyarimana akampindua Rais Kayibanda na kumtupa jela na kufia huko kwa kunyuma msosi mwaka 1976. Habyarimana akafuta vyama vyote vya siasa nchini ili wachape kazi. Rwanda ikatulia tuli kama maji mtungini. Watu wakamshukuru Mungu kwa kuwapatia masia. Hata hivyo baadaye na yeye aligeuka kwa kenge kwa kurudia yale yale ya mtangulizi wake kwa kulipiza visasi. Akapoteza mvuto kabisa nchini. Watu wakamuona kikaragosi tu. Habyarimana akakosa hadhi. Mke wake Agathe Kanziga kuona mume anaweza kupoteza ugali, akaorganize jumuiya ya Wahutu wenye msimamo mkali ili kuwaua Watusi wote nchini, wabaki kula maisha. Hiyo jumuiya iliitwa Akazu. Wakaanzisha kituo cha redio na majarida kuhamasisha Wahutu nchi nzima kujitokeza kuwaua Watusi. Wakatunga na amri 10 za Wahutu kuua Watusi. Nitazitaja mwishoni. Kagame naye akaanzisha redio huku Uganda kupambana na propaganda za Akazu kwa sababu dawa ya moto ni moto. Maisha nchini Rwanda yakakosa maana. Wakukimbia wakakimbia na wakufa wakafa. Mwaka 1959 familia ya Kagame ilikimbilia Uganda. Kagame akiwa na umri wa miaka 2 tu. Dhambi ya ukabila ikamnyima Kagame ule uhuru wa kwenda utakapo, kula atakacho na kuvaa upendacho. Akajikuta akiishi maisha ya mboga mbele ugali nyuma ndani ya kambi ya wakimbizi. Tembelea kambi yoyote ya wakimbizi Afrika, uone wanavyoishi ese. Utatamani kulia. Watu wachafu halafu wanazana kweli. Hapo ndipo nikaelewa kwa nini Nyerere aliuchukia ukabila. Lakini pamoja na misukosuko yote hiyo, bado Kagame alikuwa kichwa sana shuleni. Alisoma shule bora kabisa huko Uganda kama vile Milambo, Mzumbe, Iliboru, Mazengo, Nsumba, Nganza, Kilakala, Msalato, Kibaha, Pugu, Songea Boys, Tabora Boys na Kigonsera kwa hapa Tanzania. Kama umesoma shule hizo, hebu gonga cheers. Shule zilikuwa zamani bwana. Ukizingua ulikula bakora utadhani mtoto wa shetani. Sio siku hizi, wanafunzi wanakangiwa mpaka mboga. Na wakati enzi hizo watu walikula maharage yenye wadudu. Kwa akili alizokuwa nazo Kagame, angejichanganya tu, sasa hivi na yeye angekuwa Profesa Jalalani. Unajua uwezekano wa kufa njaa Afrika na cheti chako kizuri mkononi ni mkubwa kuliko mtu aliyeishia la saba na kuingia siasa. Anyway, tuendeleage kupiga kelele tu kwamba siasa ni mchezo mchafu na wakati wajanja wanafaidi kodi zetu. Kagame bwana anasema shuleni alifuata Kiingereza tu ili kimsaidia katika harakati zake. Hakwenda shule kupambana na elimu asiyohitaji kama baba zako wadogo pale university. Walikwenda kusomea ualimu na kurudi nyumbani kufuga kuku. Fulu kupoteza muda, na wakati wahenga walisema kila muda unaopoteza ni fursa ya kuwa na balaa baadaye. Kagame hakuwa na hizo mambo. Alivyomaliza shule tu, alikwenda kufanya ushushu wake Rwanda, kujua ataanzia wapi kuikomboa Rwanda. Huko Rwanda alishuhudia mambo ya hovyo kabisa. Akasema ni wajibu wake kuyamaliza. Hakuwa mtu wa good for nothing.
Good for nothing ni wale watu wasiofanya lolote baya wala jema. Hawaibi, hawatukani, hawapokei rushwa, hawachepuki, hawavuti bangi na wakiona maovu hawachukui hatua. Don't be good for nothing, my brother from another mother. Alivyorudi nchini Uganda, akaanzisha harakati za kuikomboa Rwanda na kweli, miaka 18 baadaye, akaikomboa. Habari zake za wanaharakati zilimfikia Yoweri Museveni akiwa pale UD, akamtuma Fredi Rwigema kumshawishi Kagame kujiunga na Museveni katika harakati zake za kumngoa Idi Amin Dada wa Uganda. Huyo Fredi alikuwa swahiba wa Salim Saleh, mdogo wake Rais Yoweri Museveni. Hivyo walipomaliza shule mwaka 1976, waliingia Tanzania kwenye harakati za kaka yake Museveni za kumngoa Idi Amin. Fredi alikwenda bila kusahau kumwaga rafiki yake, Mtusi na mkimbizi mwenzake Kagame. Kagame akaambatana na Fredi mpaka Dar kwa sababu ni hanaga muda kupoteza. Linapokuja suala la kazi, Kagame ni mtu wa maneno machache yenye mshindo mkubwa. Si mtu wa ngonjera na media kabisa Kagame. Hata ukimwona kwenye media basi tegemea bomu. Kuna siku aliwajibu shiti wazungu mpaka Afrika nzima tukashangaa. Maana Mwafrika akikutana na mzungu ni kuponda nchi yake tu ili apewe msaada wa kupinga ukeketaji, bila kujua kwa nini wazee wetu walikeketana na ndoa zilidumu. Kagame bwana akamuuliza mzungu, "Who are you?" Ujasiri kama huo kwa mara ya mwisho alikuwa nao mzee Nyerere pale alipoandika kwenye gazeti la Sauti ya Tano, "A white man is a suck of African blood." Wakampandisha kizimbani mwalimu na kutoza faini ya buku 3. Nyerere angezikosa tu ilikuwa aende jela. Lo, mtoto mwisho kuwa jasiri inashangaza kidogo, maana watoto huwa wanadeka sana. Kagame ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto sita. Alizaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka 1957. Mtoto wa mwisho kuikomboa Rwanda ni habari inayovutia. Hapa ndo wazee huwa wanatukomalia tunapoleta habari za uzazi wa mpango, kwamba unaweza kujikosesha rais hivi hivi, na wakati unaweza kufyatua mpaka watoto 10 usipate hata diwani, ni kwa sababu Mungu hapangiwi. Kagame, Fredi na makamanda wengine kwa kushirikiana na jeshi tukufu la Tanzania.